Watakuwa wakubwa hapa ndani tu kwa miaka yote mpaka mwisho wa siku analitaya, tunaona anaanza naye kuwa, utaona naye na kipindi chake cha TV show labda. Maana Bongo msanii, mi nasema kama ni dalili za kwamba sitaki tena kwenda huko. Utaona msanii naye ana TV show yake, anakwambia na idea yangu na vipindi vya radio na nini. Kumbe industry ya muziki na mambo mengi sana anatakiwa wao wafanye.
Yes.
Livenagee Roundup.
Yo Kid.
Yo, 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 Grayson Gideon, madini.com, good for the game.
Oh, wewe jamaa una historia ya wigi la DJ la Lil Kim.
Bana, nakumbuka miaka ya nyuma niko chalii mdogo mdogo hivi, nilikuwa navipenda ni mziki na burudani.
Ah.
Kwa hiyo zile concert kubwa kubwa za mjini hapa nakumbuka, yani ilikuwa lazima niende. Sikumbuki mwaka gani, lakini ni miaka ya nyuma kidogo. Nilikuwa chalii tu, mimi nilikuwa napenda sana kwenda kwenye concert kipindi kile mafiesta, nilikuwa napenda kinoma, yani ilikuwa lazima niende. Alafu nilikuwa unajua kiingilio kile, unalipa kiingilio lazima, ukisha milango iko nyuma kabisa huku mwisho mwisho. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa na penya penya na washikaji zangu nahakikisha nimefika kwenye beli ya ile ya mbele kabisa, naishika pale ndo na enjoy show, sababu mimi nilikuwa nasoma mkoani, kwa hiyo ilikuwa lazima niende kwenye concert kubwa ili nikirudi shule nipate cha kusimulia, kwa sababu nao walikuwa wananiaminia kwamba mimi, yes, Morogoro nilikuwa nasoma sekondari kule.
Mkoa gani? Morogoro. Okay.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo nakumbuka show ya Lil Kim ile nilikuwa nimekaa mbele kabisa. Wamepanda wasanii tofauti tofauti. Nakumbuka, sikumbuka ndo ni show hiyo au ni show ipi, lakini tukio la kwanza lilinitokea kwenye Roma. Roma ile show your black bandana, nakumbuka alirusha ile bandana ikaniangukia mimi, imeniangukia mimi ile bandana. Nakumbuka niliichukua ile bandana ya Roma, niliitunza sana, lakini ikaja ikanitokea, sijawahi kukutana, yani mimi sijui hata anakuja kuwa nani, yani unajua mimi ni mtu tu, mimi ni shabiki tu wa mziki na ma event.
Na wakati huo hamjawahi kukutana na Roma kabisa.
Kwa hiyo ikaja ikatokea show ya Lil Kim, nakumbuka lilirushwa, Lil Kim alirusha wigi lake, lilikuwa la pink, lilirushwa lile wigi likaanguka miguuni kwangu, lakini ukiinama kulichukua ili usimame ni mtiti, kwa sababu ni nyomi, make mnasukumana, afu ile beria ndo nimeishika, beria ndo chali mdogo, yani beria ile na minywa minywa. Kwa hiyo nikawa namwambia bouncer fulani hivi, huyo bouncer jina lake limenitoka, lakini namjua, yani hata kwenye maisha ya kawaida tunakutanaga. Nikamwambia bro, ili langu niokotee. Akasema ili uweze kupata. Niambia yani liko mguuni kwangu, ila kuinama kuliokota ndo mtiti. Basi akanigea lile wigi nikalichukua. Nilivyolichukua nakumbuka yule bouncer akasema lilete. Sasa mimi nikawa natafuta chance ya kuondoka yani eneo lile si langu. Alafu kipindi kile nakumbuka Maimasa alikuwa na biashara ya mawigi. Mawigi ndo anaingia mjini, alikuwa anaita Kimwana Manywele. Kwa nilikuwa nishapiga plani, nilikuwa nishapiga plani ili kwa Maimasa ili kosi kibunda.
Manywele ya.
Kwa wakati
Huko ulikuwa darasa la ngapi? Ngoja kwanza, ulikuwa primary au secondary?
no, ilikuwa sekondari 2006 kitu kama hicho.
Okay. Kwa hiyo unajua jua mjini kidogo.
Yani mimi mjanja kipindi hiko Mnyamwezi 2006 kitu kama hicho, 2006 2007.
Aha.
Basi mwanangu yule bouncer kabidi mchomvu akawa analitaka lile wigi. Kauliza nani?
Adam, Baba Johnny.
Baba Johnny alikuwa analihitaji lile. Sasa akaja ile eneo lile anauliza.
Hivi baba, ngoja kwanza, Baba Johnny unataka wigi la nini? Mchomvu.
Sasa mchomvu, wigi la Lil Kim kumbuka lile
Ah, yeah, sure.
passport ya wigi imegongwa visa ujue. Yes. Kwa hiyo baadaye yule bouncer akanibeba akaniweka backstage. Lile wigi mchomvu akalichukua. Baada ya muda kidogo tu akapanda nalo jukwaani. Nakumbuka pia lilivaa, lakini alipanda nalo jukwaani mchomvu.
Okay.
Ile clip nadhani kwenye kumbukumbu zao au YouTube, kama anayekumbuka hiyo show ilikuwa mwaka gani, anaweza akaona hiyo story. Of course ipo. Kwa hiyo
Yeah. Kwa hiyo kumbe mimi niliona kwenye radio baadaye, nilisikia kwenye radio baadaye wakisema kwamba wigi la Lil Kim Mchomvu ndo alikuwa nalo, mtangazaji wa pale pale Clouds. Kwa hiyo kumbe nilikuwa hivi, wewe ndo liliangukia mikononi mwako.
ila yani lile ndio liliangukia mbele yangu mimi na nikalichukua, lakini baadaye nikawa kama nagoma kulitoa, nikapandishwa na mimi backstage. Alafu kipindi kile ujue ukiwa backstage ujue unaonekana umefanikiwa sana, kwa sababu unaona wengine na nini.
Yeah, exactly.
Kwa mimi kuwekwa tu backstage nikaona hii wigi la nini, mimi niko backstage naona Mandojo Domokaya, namuona si nani nani, nawaona watu ambao huaga sijawahi kuwaona
Noma sana, muda mrefu sana. Okay, so Yasin bana, nilipenda kwanza kabisa napenda jinsi ambavyo uko talented.
muda.
At the same time una Ni mzee wa mitupiamo pia, una kipaji pia kwenye uwezo wa kuvaa pia. So una vitu vingi unafanya. Lakini juzi tukawa tunapiga story ukani surprise na idea yako kwamba what's up hip hop ya Tanzania, nini kinaendelea? Unahisi kwamba hip hop haifanyi vya kutosha, kwamba hatu move enzi zile kina Joh Makini zile za kina za kwenda nje, sasa hivi tunaona ni waimbaji tu. Unahisi kuna uzembe somewhere?
Yaani nilichokuwa nimekiona na tukashare ni kwamba nilikuwa najaribu kuwaza kwa sauti baada ya event ya Harmonize last week. Nikafikiria nikasema kwenye ile lineup ya Harmonize kuwa na idadi kubwa ya wasanii wa kuimba, wa Bongo Flava, wa kuimba imba. Idadi ilikuwa kubwa.
Yeah.
Idadi ya wasanii wa hip hop wa hapa ndani ilikuwa wachache. Nikaanza kucount, sidhani kama nilifika wasanii 7 au 6 wa hip hop, ile hip hop ambayo tunaijua tokea before.
Exactly.
Na unajua wale mamogu wa hip hop Tanzania, unajua kuna face ukiziona unaona yes. Na inajulikanaga na mimi naonaga kwenye hip hop bwana, hata kama event iweje, wasanii wa hip hop miaka ya nyuma ndo wao walikuwa wanachukua kijiji, yani wao ndo kama event ya kwao.
Exactly.
Kuja kuimba imba, lakini zikianza hip hop, yani hapo ni kubeng mpaka kuna kucha. Lakini nikaona ni tofauti, lineup ina wasanii wengi wa kuimba, wa hip hop ni wachache. Naona kulikuwa kuna Mr Blue, nikakumbuka kulikuwa kuna Moni, nikamwona Country Wizzy, nikaona na wachache wengine, yani ni namba ndogo sana kulinganisha na waimbaji ambao walikuwepo pale. Kwa hiyo nikasema hii hip hop ya sasa hivi, nikisema wasanii gani wa hip hop sasa hivi, tukisema wao ndo wawe face of Tanzania hip hop, yani hao ndo representative wa hip hop ambao sasa hivi ni keki, sidhani kama wanafika 10, ambao ndo cream ya sasa hivi kwenye matop 10 manini manini, yani hao ndo cream kulinganisha na kipindi cha nyuma kidogo. Kipindi cha kina marehemu Godzilla, kulikuwa kuna kina Godzilla, kuna kina nani FAAY huku, si ngoma jipya lina bang everywhere, si kina nani, kulikuwa na wasanii wengi sana ambao ukianzisha event yako lazima namba yao inakuwa kubwa kuliko waimbaji.
Yeah.
Kwa hiyo nikajaribu kuwaza kama event kubwa kama hii, namba ya wasanii wa hip hop imekuwa ndogo, baada ya miaka 5 ijayo, hiyo speed ya wasanii wa hip hop kibiashara ya muziki, kwa maana ya event kama hivyo, ma concert manini, itakuwaje?
Okay, na pia
Nikasema sasa hivi nikarifaa mfano wa Khaligraph.
Yeah.
Khaligraph amefanya ngoma na Khaligraph amefanya ngoma na Dax, amevuka mipaka ya Kenya, ameenda Marekani, na unajua Dax ni wale Marekani wanawaita underground community rappers, ni wasanii fulani ambao wanaimbia jamii yao, yani wao industry, yani wao biashara sio kitu sana, wao wanachotaka ujumbe ufike.
Yeah, ndio nilikuwa nataka niongelee hiyo. Yeah.
Khaligraph amevuka mipaka kule. Nikasema kwa Tanzania kwa muda wa kipindi cha miaka hata 5 hii sijaona ngoma kubwa ya msanii wa hip hop wa Tanzania kufanya kolabo na wasanii wa outside Marekani, kwa sababu tushafanya sana, yani tushaenda sana, tushafanya project nyingi, lakini kwa miaka kadhaa hapa sijaona speed ya ngoma za hip hop na kolabo za wasanii wa hip hop wa Tanzania na wa nje.
Exactly.
Kwa hiyo naona kabisa soko letu la ndani labda wameridhika nalo wasanii wa hip hop.
Na pia soko la ndani hawana. Ndio issue nyingine. Soko la ndani ndio hiyo Harmonize na wasanii ambao sio hip hop. Kwa hiyo idea yako na jinsi ambavyo uliweka ni kwamba hip hop ya Tanzania imekufa. Nikikusaidia kusema hivyo unaweza ukasema kwamba yani hip hop ya Tanzania sio imekufa, no. Hip hop ya Tanzania haina progress.
Yaani mbali na progress, naona wasanii wa hip hop wa kizazi hiki kipya, hii new generation, wanajitahidi kwa uwezo wao, lakini kungekuwa na uwezo wa wale pia waliowatangulia wakubwa wao, wangeunganisha nguvu, nadhani pia tungefika mbali kidogo. Lakini kama wale wakubwa wamewaacha wadogo wa hasa kimpango wao, watafute mianya ya kwenda outside kimpango wao, na kati wao pia walishafanikiwa kupita kwenye hizo njia, na kuna makubwa mengi waliyafanya huko. Naona kama wasanii wa hip hop wakubwa wamewaacha wasanii wa hip hop wa generation hii kuhaso kimpango wao, wao wamerelax na biashara zao za ndani.
Yeah, na ndani yenyewe ndio hiyo ina hiyo challenge. Lakini pia Yasin, labda ni picha ya hip hop ya sasa hivi tu Tanzania, kwa sababu ukiangalia moja ya dalili ya kwamba mziki unakuwa ni vichwa vipya vinavyokuja kwenye game. Tukiangalia hip hop imezalisha vichwa vipya, tuna kina nani? Tuna vichwa kama Rapture, tuna vichwa kama Frida Amani, tuna vichwa vya hip hop vinakuja. Hauoni kwamba labda ni tupo kwenye kipindi cha kuzalisha wapya alafu tutamove baadaye? Rosaria anafanya vizuri.
Of course tupo kwenye kipindi cha kuzalisha wasanii wapya, lakini kwa movement za mtu kama Rosa Ree alishafanya. Yani ni kwanza nimpongeze kwa sababu pia amethubutu, ana collab na MT, kitu kikubwa. Kwa hiyo ile pia spidi ya Rosa Ree kufanya collab na MT ni karibia miaka 3 nyuma. Kwa hiyo mpaka mwaka huu nilikuwa nategemea kuona kolabo na MT mwingine, kolabo nyingine, yani kama 3-4 hivi za kule kule juu kule.
Yeah. Labda hatutakiwi kutafsiri mafanikio kwa namna moja. Labda kubaki nyumbani. Kuna kipindi tulikuwa tunaona tulifanya nao watu wakaanza kusema makolabo yenyewe Joh Makini amefanya na AKA, alafu AKA mwenyewe haposti, makolabo mwenyewe sisi ndo tunaomba, makolabo yenyewe hatuitwi, kwa sababu by the way hiyo ni issue nyingine kwenye Bongo Flava. Kolabo nyingi hata za wasanii wakubwa ni chache wameitwa, nyingi sisi ndo tunawashobokea.
Sometimes sio kushobokea, sometimes tunataka kuexpand hiyo biashara, kwa sababu kwa mfano AKA kuto kupost labda kazi aliyofanya na Joe, inawezekana ni biashara yao ilikuwa imekubaliana kufanya collab. Swala la promotion ni wewe utadili na promotion ya nyumbani kwako, na kama una uwezo wa
Lakini Yasin, unaona sasa hivi kama umefuatilia mziki wa nje kidogo, ni kwamba wasanii wengi wa nje sasa hivi wa Marekani wako proud kuposti ngoma za kolabo zao na wasanii wa Nigeria. Yani mtu anafanya, yani unamuona Drake yuko so, yani yeye ndo ana wenge la kuposti alichofanya na Wizkid kuliko ukilinganisha na Tanzania. Sisi always ndo tuna wenge la kuposti, nimefanya na huyu, nimefanya na huyu. Labda wasanii wa hip hop walichoka kwamba tumechoka kuwa na shobo.
Yani hiyo siwezi kusema kwamba wamechoka kuwa na shobo, kwa sababu kama dunia inatambua mziki wa dunia inatambua sasa hivi mziki wa Nigeria pia na sisi wenyewe wa Tanzania tunaona mafanikio ni kufikia kufanya kazi na wasanii wa Marekani, sababu wa Nigeria tunafanya nao kazi sana sasa hivi, yani sio kitu kigeni, ni kitu cha kawaida kufanya kazi Tanzania na Marekani zikiwa nyingi pia haiwezi kuwa bado kitu cha kawaida, kwa sababu itakuwa ni ndio lengo la industry yetu kufika duniani. Manake iwe rahisi kufanya kazi na Wamarekani, Tanzania anafanya kazi na Marekani, Marekani anafanya kazi na Tanzania. Nadhani hiyo ndio ni lengo pia la tunaposema Tanzania to the world, haimaanishi mziki wa Tanzania ufike China. Mimi naamini mziki wa Tanzania ufike kwanza pale Marekani.
New York mjini maandishi matatu.
Ufike Marekani na sehemu zake zote. Ndio mimi ninavyoamini kwamba Tanzania to the world, maana Tanzania mziki ufike Marekani ndio vipate mataifa mengine magharibi kule.
Magharibi.
Lakini kwa Nigeria ni kitu cha kawaida, tushafanya sana, tunaona wasanii wetu pia kuna tuzo kibao zinatoka Nigeria zinafanyika, zinaletwa Bongo, lakini kuna tuzo pia zinatoka Marekani zinakuja Bongo, lakini nashangaa tuzo ya Marekani inakuja Bongo, lakini kazi ya Bongo na Marekani inakuwa bado ni mchongo. Nashindwa kuelewa hapo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yani industry yetu bado hatujaishape vizuri kwenye engo nyingi.
Yeah,
Hatujaishape kwenye engo nyingi, ndio maana msanii anaamua mimi sibidi nijipambanie mwenyewe, haruki na bendera. Sometimes anaona mimi najipambania mwenyewe, sababu industry yetu bado hatujaishape vizuri, kwamba wewe msanii ukienda Marekani, sawa ndio ni Mtanzania unaenda Marekani kufanya kazi zako za muziki, lakini on the day pia anaangalia maslahi yake yeye. Ndio maana anashindwa kwenda na mtu mwingine, inakuwa kuna ugumu. Kwa mfano kwenye show ya Davido weekend hii hapa iliyopita Arena London, si ndio? Davido ukiangalia show yake, watu ambao waliwapandisha kwenye stage ni kizazi kipya cha Nigeria. Yaani amepandisha kizazi kipya cha Nigeria kwenye show kubwa ile ambayo duniani watu walikuwa wanaitazama. Tofauti na sisi.
Yeah.
Sisi hapa msanii anapata shavu la kwenda Marekani, anashindwa kumbeba msanii mwingine hata kupata tu exposure ili siku nyingine yule msanii aweze kuwa mwenyeji kule. Yaani kuna mianya, unajua ukisafiri na mwenzako ni rahisi kuachieve zaidi ya kitu kimoja.
Ukienda peke yako,
Na by the way ndio ilikuwa urafiki wa huo ndio ulikuwa urafiki wa Diamond na Ommy Dimpoz. Ilikuwa just ni hiyo na kina Shetta kwamba tunasafiri wote, then kule unapata link nyingine ambazo zinakufanikisha kwenye michongo yako.
yes. Kwa hiyo sasa hiyo solidarity hiyo tunakosa, hiyo solidarity tunaikosa. Alafu siku zinavyozidi kwenda tutaanza upya kwenye kupeleka mziki wa Bongo Flava outside. Na nadhani yani miaka inavyozidi kwenda, kama ndo tutakuwa na spidi hii, tutaanza upya tena kutafuta pasipoti, zigongo visa kwenda Marekani kufanya shows na vitu vingine.
Kwa hiyo sasa hivi ni kama, afu unajua kitu kimoja ambacho umetufikirisha licha ya kuwa tuna vichwa vipya ni kwamba ukitafuta, lakini tuna Darasa bana, Darasa na album ambayo ni hit song album, my friend.
Yes, album ya Darasa bwana imefanikiwa kwa sababu nyimbo zote huwezi kuskip.
You see, labda ni mafanikio ya hip hop naweza tukasema kuliko kumchukua AKA ambaye hata posti, au mchukue sijui Kanye Cassper Nyovest ambaye hata posti, au mtafute Drake ambaye atakutoza mipunga mingi, mtoto wa kimaskini una hata hela ya kushoot video. Let's be real labda.
Of course ni mafanikio ya hip hop, lakini hayatakuwa mafanikio ya Tanzania to the world, itakuwa mafanikio ya ndani yetu sisi wenyewe. Tutakuwa tuingizi pesa za kigeni.
Okay.
Tutakuwa tu albamu ya Darasa ni kali, inauza Tanzania kwa ukubwa, lakini itaingizaje dola sasa? Inakuwaje albamu ya Darasa ni kali, Tanzania imefanya vizuri, alafu baada ya albamu ya Darasa kumaliza soko lake, hatuoni feedback ya nje sasa kwamba huyu Mtanzania aliuza albamu yake imeenda platinum namba 1 kwao, tumtafute ili tufanye naye collab au na nini. Hiyo sasa itakuwa ni faida ya ndani kwa ndani. Watakuwa wakubwa hapa ndani tu kwa miaka yote, mpaka mwisho wa siku analitaya, tunaona anaanza naye kuwa, utaona naye na kipindi chake cha TV show labda. Maana Bongo msanii, mimi nasema kama ni dalili za kwamba sitaki tena kwenda huko. Utaona msanii naye ana TV show yake, anakwambia na idea yangu na vipindi vya radio na nini. Kumbe industry ya muziki na mambo mengi sana anatakiwa wao wafanye.
Yes.
Yes, naona.
Yes.
Yes. Kwa hiyo sasa inatakiwa mi naona inatakiwa tu focus sana kwenda nje. Ndio maana nimetolea mfano Khaligraph.
Yeah.
Umeona baada ya collab ya Khaligraph na Dax, tegemea kitu kingine kikubwa cha Khaligraph na watu wengine tofauti.
Hata Khaligraph sasa hivi ukimsikia anavyoprovoke, anaprovoke kimataifa, ana deal na kina Cassper, anawadisi watu fulani wakubwa. Yaani ameshaanza kufikiria nje ya pale. Kwa hiyo wewe issue ya vipindi vya TV kabisa na marapa unaona kama ni kama wanaanza kusurrender hivi. Wanasema madogo endeleeni.
Kwa sababu shabiki ambaye amekufahamu wewe kwenye mziki, ukimleta wewe ukiingia kwenye siasa, manake wewe unakuwa umpi chakula chake cha ubongo, kwamba umpi tena mziki kwa muda ambao anataka. Kwa hiyo manake utaanza kutengeneza followers wapya wanaotaka siasa yako, sio mziki wako. Wale wa mziki watabaki, kwa wale ambao ni blood fan wako watabaki. Lakini wasanii wa bongo wengi naona kuna level akifikia ya mafanikio wanashindwa kuendelea kupush kazi. Mbali tu na kupush kazi, sio mpaka watoe kazi zao. Inawezekana pia wakainvest kwenye mziki kwa kukuza kizazi kingine cha aina yao kwa ajili ya kuendelea kupeleka mziki zaidi na zaidi. Lakini mwisho wa siku wao wakishapata mafanikio kwa level yao, wakiona enough, unaona anaanza kuintroduce biashara mbali na mziki.
Unashangaa msanii anafungua duka la simu au unazungumzia nini?
Of course pia ni side hustle nzuri.
Lakini sindo nani? Sindo side hustle nzuri hizo.
Of course ni side hustle nzuri, lakini zile side hustle zile inabidi ziwepo, lakini wanaanza kuzipa sana nguvu kuliko mziki. Hicho ndo kitu ambacho kumbe yes, wanaanza kuzipa sana nguvu side hustle zao kuliko mziki.
Okay.
Hicho ndo naona kabisa namba ya kuzalisha vizazi vingine vya mziki wa hip hop au bongo flava inakuwa haina spidi kubwa, kwa sababu akiona mbona kwa mfano AY amefanya mambo mengi sana kwenye mziki, amefanya makolabo mengi sana wasanii wakubwa duniani, lakini kwa kipindi ambacho hajatuletea tena kazi kulingana na point aliyoishia ya kazi zake za mbali, amekaa kwa kipindi kirefu hajatuletea. Baada ya kolabo ya AY labda sina Sean Kingston sina nani, kuna kolabo na msanii wa mbali alifanya naye. Baada ya pale, Kipindi kirefu sijaona kolabo nyingine ya AY na wasanii wengine, labda ziko ndani, maana wasanii pia wana library kubwa tu kwenye stock zao. Lakini msanii ambaye anakuwa anatamani afanye kazi na msanii fulani, na naamini anaweza akapewa power na mtu kama AY ambaye yeye tayari ashaingia kwenye mipaka mingi ya nchi tofauti tofauti.
Lakini labda AY alishafanya, alishampa Diamond My Number One ikamtobolesha. Alishawapa watu kibao mashavu ya kwenda Uganda, kwenda Nigeria, wakina Ommy Dimpoz kufanya makolabo na kina J Martin. Labda amestaafu na yeye.
Yes. Sasa yule ambaye amepewa mwanya wa kuvuka mipaka, ameshafanya kwa miaka 10 labda au 7 8, inabidi atoe mipaka, atoe mianya zaidi kwa wenzake sasa, kwa sababu mtu ambaye ni namba 1 leo, kesho anaweza sio namba 1, anaweza kawa namba 2, yule namba 2 anaweza kawa namba 1.
Okay. Yeah, nakuelewa.
Unaelewa? Yes. Kwa hiyo naamini kwenye yes, ukisema umtoe msanii mchanga kabisa eti umpeleke Nigeria, labda msanii kama let's say msanii kama Rapture ameanza kurap sasa hivi, si ndio?
Yeah.
Au msanii kama Lord Music mfano, umchukue Lord Music sasa hivi umvushe ukampigishe collab na Mayorkun labda, ni kitu kizuri, lakini kuna Mario hapa katikati ambaye hayuko mbali sana. Mchukue yule, muonyeshe njia sasa kule, sababu tayari hapa ndani tunaona anafanya vizuri. Muonyeshe mianya kwamba ili kumfikia Alicia Keys ni huku na huku na huku, kabla hujamfikiria Lord.
Labda jamii zetu haziruhusu malezi yetu, labda malezi yetu hayaruhusu madogo wana kiburi, mabrother wanakunja labda or something, au ukute though naamini kuna wanaofanya kimya kimya labda hatujui, lakini unahisi progress ndo wewe unahisi sio spidi ambayo tulitakiwa kuwepo ukilinganisha na wenzetu kama Kenya.
Sasa hiyo ndio industry yani. Yani bongo industry, naweza kusema industry tunavyoisema industry ya muziki bongo, kama kuna vitu haviko sawa, yani kuna mfumo haupo, ila unaanza kutengenezeka sasa hivi. Naona kabisa tuzo zinarudi, naona hiyo ni industry ujue hiyo. Naona watu wanaanza kupewa mirabaha, ile ni industry sasa inaanza kuwa shaped sasa hivi, watu wanaanza kufaidika na kazi zao. Lakini kwa kipindi kirefu tumekuwa wasanii wengi wanajipigania wao na watu wao ambao wanawaamini kwamba huyu nikimpa 10,000, hii 10,000 pia mimi kwa namna moja au nyingine nitafaidika nayo. Tuna ile solidarity hatuna ya kuwa pamoja kwenda huko. Ndio maana
Ya, na la mwisho Yasin, kabla hatujamalizia, nilikuwa nazungumza issue ya jinsi ambavyo tuzungumzie Bongo Flava kiuchumi. Ukiangalia pesa nyingi ambazo zipo zinahudumia Bongo Flava, sio pesa zinazotoka kwenye Bongo Flava. Ni pesa ambazo ni mdau ana hela zake, ana chanzo chake kingine, then anamhudumia msanii, then anamuongoza sometimes msanii anakuwa chini yake sometimes kwenye ratiba na maisha na kila kitu. Kwa hiyo tunakuwa tuna wasanii wengi maboshen. Lakini tukiangalia mziki kama amapiano umeingia, kuna ma DJs wamekuja kutoka South Africa, wameingiza pesa nyingi hapa ndani, wameondoka, wasanii wameshafanya hizo shows. Lakini sisi tukienda kule unakuta safari tunailipia sisi, bado tukifika kule tunafanya collab kwa kulipia sisi, kwa hiyo tunaacha pesa in the process. Lakini wao wakija tunawalipia, sometime bata wanapokelewa na wasanii wetu, kwa hiyo hawalipi sana hela ndani, then wanafanya shows, wanaondoka zao wakiwa wamechukua hela za hapa ndani. Unaionaje hii Bongo Flava kiuchumi? Unahisi ndio sababu ya kwa nini wasanii wetu wanashindwa kuwa na nguvu muda mrefu, sababu hawana pesa halisi?
Kiuchumi mimi naona wasanii wengi wa Tanzania yani wao hawajajiwekea kwamba mimi baada ya miaka 10 natakiwa niweje, niwe nani, yani wao wenyewe binafsi wao hawajijui, kwa maana ya mimi naingia kwenye mziki, lakini kwenye huu mziki nataka ndani ya miaka 5 niwe kwenye level fulani.
Yeah.
Yani hawana hizo goals naona.
Okay.
Kwa hiyo akitoa ngoma ya kwanza ikahit, ya pili ikahit, kuna wafanyabiashara ambao sio wafanyabiashara ya mziki, ni wafanyabiashara zingine kabisa, lakini wanaona kwenye mziki kuna fursa, wanafanya kama ndo mameneja, wanawasimamia kwa sababu ya faida zao za biashara zao sometimes. Kwa hiyo kinachokwamisha ni kwamba wasanii wengi hawana goals, kwamba mimi naingia kwenye sanaa ya mziki ndani ya miaka 5 nataka niwe mtu fulani, na napita kwenye mifumo hii.
Kuna wasanii mpaka leo hawajai kuwa na managers, yani hawajai kusimamiwa na lebo yoyote, lakini kwenye top 10 wapo. Na kuna wasanii ambao wapo kwenye lebo kubwa, lakini mpaka sasa hivi unaona talent yao kama inasuasua. Yani unaona sasa wana vipaji lakini game yao haiendi.
Au sometimes inategemea mahusiano yake na huyo kibosile ama huyo manager, jinsi anavyo behave ndo yani unaweka kipaji chako kwenye jinsi unavyo behave, tabia zako, sio kwenye uchumi rasmi.
Kwa hiyo alafu kitu kingine ubaya ni kwamba wale washikadau wale investors wa muziki ambao ni wafanyabiashara ambao sio wafanyabiashara ya muziki, wale wanakuja na sometimes wanataka wewe uwe na lifestyle fulani. We msanii kazi yako ni kwenda studio kurekod, kukaa kwenye maeneo tulivu ya kumeditate, kuweza kuandika vitu ambavyo unaona ndo muziki. Yaani msanii una lifestyle yako, lakini ukipata manager ambaye ni mfanyabiashara ambayo sio biashara ya muziki ila ni mshikadau, unajikuta unaingia kwenye lifestyle yake. Yeye anafanya showbiz, anataka wewe aende na wewe sehemu fulani ili wewe uvutie biashara yake ambayo sio biashara ya muziki.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta unazurura tu hapo hapo, unasahau target ya wewe kuingia kwenye muziki. Unajikuta unakuwa maarufu tu Dar es Salaam, ni msanii mkubwa Dar es Salaam, ukienda mkoani sometimes haujazi au labda upigiwi simu za show au labda uendi zaidi ya hapa hapa mjini. Unakuwa ni msanii maarufu hapa mjini, na umaarufu wako ni kwa sababu upo na mfanyabiashara fulani ambaye anaweka pesa kwenye mziki wako. Kwa hiyo unajikuta mziki wako haujakuingizia pesa, ila fame yako imekuingizia wafanyabiashara wa kuweka hela kwenye mziki wako na fame yako kwa ajili ya wao kuendesha biashara zao ambazo sio za mziki.
Bwana Yasin, nisiongeze chochote, ni kushukuru kwa hii session mzee wangu, ilikuwa ni session kali sana.
Leo ni live.
Thank you so much mzee. Nimekuelewa sana Yasin, na naomba tuishie hapa kwa sababu naamini umeshaongea vitu vya msingi na tumekuelewa sana. Tutakutana session nyingine ya live zaidi.
Livenagee Roundup.